West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, tafadhali tuandikie maoni yako hapo chini ili tupate kufahamishana unatufuatilia ukitokea pande zipi. Na imani yangu pia ubuheri wa afya, uko poa, uko salama kabisa katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa, katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa familia yako. Lakini kama si hivyo, basi ni kuombea na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, akupe afya bora kuelekea katika shughuli zako, katika heka heka, katika harakati zako za kila siku. Nikukaribisha tena tupate kuangazia yale makubwa yaliyoandikwa katika magazeti ya kimichezo siku hii ya leo, kitaifa na kimataifa. Huku kubwa zaidi ni kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club, tayari wameshawasili salama kule nchini Zambia katika mji wa Ndola kuelekea mchezo wao dhidi ya Power Dynamo siku ya kesho tarehe 16 ya mwezi wa 9 2023, huku Robertinho akiahidi kufanya makubwa na Simba yake. Lakini pia Clatous Chota Chama pamoja na Jenerali Moses Phiri unaambiwa wamepewa kazi maalum kuhakikisha Wazambia wenzao Power Dynamo hawachomoki katika mchezo huu ambao Simba wanauhitaji sana ili kuendelea kujihakikishia kufuzu katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia tutakwenda kuangazia kinachoendelea katika klabu ya Simba juu ya Aubin Kramo. Unaambiwa tena hayupo katika listi ya wale wachezaji waliokwenda nchini Zambia. Nini kinaendelea kwa Aubin Kramo? Lakini pia tutakwenda kuwagusia klabu ya Yanga chini ya Max Nzengeli, unaambiwa moto umewaka huko Nzengeli Gamondi wanaendelea kuhakikisha wanatengeneza mifumo mizuri, mifumo bora kwa ajili ya kuwakabili El Merrikh ya Sudani ambao mchezo wao wamewapeleka kule Kigali Rwanda kutokana na sababu za kiusalama. Kwa hiyo mchezo wa Yanga dhidi ya El Merrikh utapigwa pale Kigali Rwanda. Hayo yote tutakwenda kuiangazia katika gazeti la Tanzania Yetu, gazeti la Habari Leo, gazeti la Demokrasia, lakini pia gazeti la Mwana Habari, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, lakini pia gazeti la Uhuru, gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe, bila kusahau gazeti la Uhuru pamoja na gazeti la Mwana Sport. Nikuombe na nikusihi, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja na sisi, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tu tutakapokuwa tukizichapisha. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwana Sport, ukurasa wake wa mbele kabisa, habari kubwa anakuambia Maxi moto utawaka, apandwa mzuka kambini, vibe la Yanga Rwanda bara. Unaambiwa huko Maxi anakuambia moto utawaka kuelekea mchezo wao dhidi ya El Merrikh Kigali Rwanda. Huku unaambiwa mzuko umewapanda wachezaji wote wa klabu ya Yanga kuelekea sasa katika mchezo huo ambao ni mkubwa na muhimu kwa klabu ya Yanga kujihakikishia nafasi ya kufuzu kwa mara ya kwanza takriban miaka 20 imepita katika hatua makundi klabu bingwa barani Afrika. Huku mizuka hiyo ikichagizwa sana na msafara mkubwa sana wa mashabiki wa klabu ya Yanga hasa kutoka kanda ya Ziwa ambao wameorganize, wameweka mfumo mzuri kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yao. Lakini siku hii ya leo Tanzania Premier League itaendelea, KMC dhidi ya JKT Tanzania majira saa 8 kamili mchana katika uwanja wa Uhuru. Na kutoka ndani ya klabu ya Manchester United tunaambiwa Onana atikisa United. Andre Onana huyu ni goalkeeper wa Cameroon, tunaambiwa ametikisa huku United. Lakini Robertinho anyosha vidole vitatu, Lwandamina aipa ushindi Simba Sports Club. Bwana kocha Robertinho unaambiwa huko kashanyosha vidole vitatu, kashaweka alama ya hatari kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya Power Dynamo. Licha ya Power Dynamo kuwa wenyeji wa klabu ya Simba katika Simba Day na kufungwa goli 2, wanakuambia watakwenda kuendeleza pale walipoishia kuhakikisha wanawafunga huko kwao na kuja kuwafunga hapa nyumbani ili tu waweze kufuzu katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Lakini kiungo Msomali kimewaka KMC huku Ihefu hesabu kali kwa Mashujaa, ikiwa ni NBC Premier League. Habari hizo zinahusu. Na gazeti Uhuru habari kubwa nakwambia Odegaard afurahia maisha Arsenal. Huyu ni Martin Odegaard ambaye alisajiliwa kutoka Real Madrid, anakwambia anafurahia maisha ya Arsenal. Lakini Chama Phiri wapewa kazi maalum Simba bana, hawa ni wa Zambia. Clatous Chota Chama pamoja na Jenerali Moses Phiri wamepewa kazi maalum kuelekea mchezo wao dhidi ya Power Dynamo kuhakikisha wanaisaidia timu yao kwa namna moja au namna nyingine ili waweze kupata ushindi katika mchezo huo. Nikukumbushe tu wachezaji hawa wameshacheza katika ligi ya Zambia, huku Moses Phiri akicheza pale pale katika klabu yake ya Power Dynamo. Lakini habari nyingine kwa Pogba kuvunjiwa mkataba Juventus kutokana na tuhuma za kutumia dawa za kutunisha misuli. Paul Pogba huenda akavunjiwa mkataba wake na Power Dynamo huku akafungiwa kucheza soka takriban miaka 5 mpaka 8. Lakini kina Benzema dimbani leo, au ni Al Ittihad kule Saudi Arabia, wanaambiwa siku hii ya leo atakuwa dimbani. Lakini gazeti la Nipashe habari kubwa nakwambia Yanga Sports Club yaifuata El Merrikh Kibabe Nzengeli aahidi makubwa, uongozi watoa hofu mashabiki kwamba msimu huu lazima wafuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, na endapo wakifuzu msimu huu basi itakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha miaka 20. Lakini ushindi wa Simba utapatikana hapa. Kocha Robertinho anaambiwa anaendelea kusuka mipango huko namna ambavyo ataiwezesha klabu yake ya Simba kupata ushindi. Lakini Southgate ashangaa wanaomtusi Harry Maguire. Maguire ameendelea kuchoma sana, ameendelea kuwa mwiba kwa timu yake hasa ya taifa pamoja na klabu. Lakini ya Southgate, kocha mkuu wa timu ya taifa ya England, ameendelea kuwashangaa wale wanaombeza wanaomtukana Harry Maguire kutokana na kiwango chake. Lakini gazeti ya Habari Leo habari kubwa nakwambia Simba Yanga ziko tayari Ndola na Kigali. Simba akiwa Ndola, lakini Kigali akiwa ni Yanga huko kuelekea michezo yao ya klabu bingwa barani Afrika. Kramo mambo mazito Simba bwana, naambiwa au Bin Kramo alicheza mchezo wa kirafiki lakini katika dakika kadhaa tu akapata majeraha na kutolewa nje. Naambiwa mambo yameendelea kuwa mazito kwa Aubin Kramo kutokana na majeraha anayoyapata ndani ya kikosi hicho cha Simba Sports Club. Lakini TFF yapania makubwa Afcon mwakani. Na gazeti Uhuru habari kubwa nakwambia Gamondi Robertinho hawapoi kimataifa, huku Gamondi akiwa anajiandaa na mchezo dhidi ya El Merrikh, Robertinho akiwa anajiandaa na mchezo dhidi ya Power Dynamo. Naambiwa hawapoi hawaboi makocha hawa, Gamondi akiwa ni Argentina, Robertinho yeye akiwa ni Brazil. Wote hawa wanatokea bara la Amerika Kaskazini. Lakini Taifa Stars waibua Mkwasa na Mwaisabula. Na gazeti Nipashe kwa mara nyingine tena nakwambia Verratti atimkia Al Arab. Huyu ni Marco Verratti, mfundi sana wa soka huyu bana, ametimkia zake naye Uarabuni akitokea klabu ya PSG kwenda kuendelea kuokota maokoto yake. Gamondi afungia kazi nyota 8 El Merrikh. Hiyo ni kuelekea mchezo wao siku ya kesho dhidi ya El Merrikh pale Kigali, Rwanda. Lakini Robertinho awashika pabaya Dynamo Simba ikitua Zambia, asema mbinu zote za wapinzani wao wanazo mkononi. Ameandaa mbinu moja hatari sana ya kwenda kuwamaliza Power Dynamo mapema kabisa. Lakini gazeti Mwanahabari habari kubwa nakwambia Yanga Sports Club kumkosa Mwamnyeto mechi na El Merrikh Jumamosi Kigali. Waziri Ndumbaro aagiza mkandarasi kufanya kazi saa 24 uwanja wa Mkapa. Lakini Simba Sports Club waondoka Dar kuifuata Power Dynamo huko Ndola. Gazeti Demokrasia habari kubwa nakwambia mashabiki Yanga Simba hawapoi, huku wote wakiwa wamesafiri kwenda kuzisapoti timu zao huko Ndola pamoja na Kigali. Lakini gazeti ya Habari Leo habari kubwa nakwambia Simba Yanga ziko tayari Ndola Kigali. Lakini TFF yapania makubwa Afcon. Na fikiri gazeti hili na habari hii imejirudia rudia. Lakini gazeti la Tanzania Yetu habari kubwa nakwambia Jesse Lingard kujaza nafasi West Ham. Lakini Simba watua Zambia kibabe. Hiyo ni kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Power Dynamos. Lakini Tanzania Urusi kushirikiana utamaduni na michezo. Bana, hicho ndicho kilichoandikwa katika magazeti ya michezo siku ya leo. Asante na nikutakie siku njema.